Katika mwaka mpya.
I want us to take a very little time here
Nataka tuchukue muda mfupi hapa
so that we can end the service,
ili kwamba tukaweza kukamilisha ibada yetu.
because we are very much blessed.
Tumefurahia sana.
Thank you, Pastor, for that very, very good summary and explanation that you've given of my preaching yesterday.
Asante mtumishi wa Mungu kwa kukamilisha mahubiri na mafundisho ambayo tulikuwa nayo usiku ambao umepita.
It's wonderful to understand how you are expanding it, expounding it for God's people to understand God's word.
Ni vyema kujua na kuelewa wakati jinsi ambavyo Mungu anavyotaka kuwainua watu na kuwapanua watu wake, na pia watu kuweza kuelewa kile ambacho Mungu anataka kifanyike maishani mwao.
Many things happen or miss God's people because they don't understand.
Mambo mengi hutendeka kwa maisha ya watu wa Mungu kwa sababu hawaelewi neno la Bwana.
That's why Jesus one day taught about, he gave a parable about the sower.
Ndio maana Yesu wakati mmoja alitoa mfano ama fumbo fulani,
He said somebody went to sow a seed, and he said several seeds fell in different places.
na anasema ya kwamba mtu mmoja alichukua mbegu zake akaenda kuzitupa shambani, na hakupanda moja, alipanda kadhaa nyingi.
Later on, Jesus explained very clearly what that meant.
Baada ya muda Yesu akaweza kufafanua kile ambacho ama matokeo ya zile mbegu ambazo zilienda kutupwa shambani.
It was because he wanted God's people to understand how things of God happen.
Kwa nini? Ni kwa sababu alikuwa anataka watu wa Mungu waweze kuelewa kile ambacho Mungu anazungumza kuwahusu majira haya.
Because when you understand, the devil cannot cheat you and challenge you.
Kwa sababu ikiwa wewe ni mtu unaelewa, ni vigumu sana shetani aweze kukuchanganya na kukupoteza.
That is why when we come to the house of God, we want the word of God explained to us,
Na ndio maana tunapokuja katika nyumba ya Mungu, tunataka neno la Mungu liweze kufafanuliwa kwa umakini ama kwa njia kueleweka sana, ili kila mmoja wetu akaweza kulielewa.
so that when we are doing it, we do it because we know it.
Na ndio maana wakati tunapofanya hilo neno tunalifanya kabisa kikamilifu.
I therefore want to thank God so much
Basi nataka kumshukuru pia Bwana sana
this afternoon.
mchana wa leo.
God gave us His word early hours of the new year.
Bwana alituletea neno lake masaa ya mapema mwaka mpya ulipokuwa unaanza,
And we saw how God is dependable and reliable.
na tuliona jinsi Mungu wetu ni wa kutumainiwa sana na kutegemewa.
I want to share with you very few scriptures here
Nataka nizungumze neno la Mungu fupi kwako hapa
for the sake of this year.
kwa sababu ya mwaka huu.
We are expecting great things this year, and we believe God is going to bless us within the year.
Na naamini Mungu ya kwamba anaenda kutubariki mwaka unapokuwa unaendelea.
You open the book of Psalms chapter 50
Fungua kitabu cha Zaburi 50
and verse 14 and 15.
mstari wa 14 na 15.
Inasema
Offer unto God thanksgiving and pay thy vows to the Most High.
mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako.
And call upon me in the day of trouble. I will deliver thee, and thou shalt glorify me.
Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza.
May the Lord bless his word.
Bwana alibariki neno lake.
The Bible says, offer
Biblia inasema
unto God thanksgiving.
ya kwamba mtolee Bwana dhabihu za kushukuru.
There is an offering that God's people do not recognize, do not do.
Kunazo dhabihu ambazo watu wa Mungu hawazitambui na pia hawasitoi.
If we can offer to God
Ikiwa tunaweza kuzitoa kwa Mungu
the offerings of thanksgiving,
dhabihu za kushukuru,
when we come to God, we are full of thanksgiving, and we have an offering to offer before the altar of God.
tunapokuja kwa Mungu tumejawa dhabihu za kushukuru, nasi tunatoa pia kwa Bwana dhabihu za kushukuru.
In this world,
Kwenye neno hili,
when we are thanking people that we respect and honor,
wakati tunawashukuru watu na kuambia ya kwamba wanamheshimu Mungu na kutambua matendo yake,
it is natural and we feel spoken to inside us, letting carry something with me to say, thank you, sir. Thank you, my mother. Thank you, my father.
ni kitu cha kawaida na ni kitu cha kutambulika kwamba mtu anaweza kuja kwa mzazi wake na ana kitu mikononi, anasema ya kwamba asante sana baba yangu, asante sana mama yangu kwa sababu ya kunifikisha hapa umenifikisha.
You are giving the evidence of your gratitude, the evidence of how thankful you are.
Uko unatoa kila ambacho ama huo ni udhihirisho wa ndani yako ya kwamba kwa hakika unatambua yule mtu.
You are offering the thanksgiving.
Sadaka zako za shukurani ama dhabihu za shukurani.
Let me tell you, church,
Acha niwaambie kanisa,
last year, you come to church and you just bring some 20 shillings and you don't know what it is. This is going to be different for you. Praise God.
amen. Mwaka uliopita ulikuja kanisani na pengine haukuwa unamheshimu Mungu kwa dhabihu zako wala kumshukuru kwa sababu ulikuwa tu unakuja, na kwa sababu hiyo ikakufikisha tu hapo ulipo.
There are two things that you need to do in your life.
Kuna mambo mawili ambayo unastahili kuyafanya maishani mwako,
Then don't allow anything to separate you from those two things.
na usiruhusu chochote kikutenganishe na mambo haya mawili,
Because there's a day of trouble that is coming.
kwa sababu kuna siku ya mahangaiko ama mateso ambayo inakuja.
Live knowing there's a day of trouble.
Unastahili kujua ya kwamba kuna siku ya mateso inakuja,
But before the day of trouble, there's something you must be doing.
lakini kabla ya hiyo siku kuja, unastahili kujua kila ambacho unastahili kuwa unafanya.
That is why the word is telling us,
Na ndio maana neno linatuambia
offer unto God
mtolee Bwana
the offering of thanksgiving.
dhabihu za shukurani,
Offering of thanksgiving.
dhabihu za shukurani,
And pay your vows.
na uweze kuondoa nadhiri zako.
Pay your vows
Katika nadhiri zako,
to the Most High. The Bible says, pay your vows to the Most High.
Biblia inasema ya kwamba mtolee Bwana nadhiri zako.
Many of us, Make vows. Some of us don't even know we are making vows. And we always say, Mungu akinifanyia. Mungu ukinipa. You know we are making vows.
Wengine wetu wanatoa ama wanaweka nadhiri, wanasema Mungu akinijalia, Mungu akinitendea hili,
I will do 1, 2, 3.
nitafanya nami 1, 2, 3.
Please mark those vows and pay them to the Most High God.
Tafadhali unapoweka ahadi ama unapoweka nadhiri, tafadhali nenda ukaiondoe hiyo nadhiri uliyoiweka.
God will enable you. God will give you what it takes to pay the vows. Do not defy it.
Mungu atakupatia ili uweze kuiondoa nadhiri uliyoweka. Jamani, usiache kuiondoa hiyo,
Because when you pay your vows and you offer thanksgiving offerings,
kwa sababu unapolipa nadhiri zako na unaweza unamshukuru Bwana, unatoa dhabihu za shukrani mbele za Bwana.
then the word says,
Na pia Biblia inasema
when you have done that,
unapofanya hivyo,
he said, now call on me
inasema sasa
in the day of your trouble.
nifuate kwa hilo neno la dhabihu,
Call me in the time you're in trouble.
niite wakati wa mahangaiko, mateso,
I will answer you.
nitakujibu, nitatenda kwako,
I will deliver you. I will take charge.
nitachukua hatua,
And you will glorify my name.
na wewe utaishi kulitukuza jina langu.
Not before you offer the thanksgiving offering.
Si kwamba kabla hujatoa zile sadaka za shukrani,
Why are you calling God on the day of your trouble, but you don't even give him thanksgiving offering? You don't pay your vows. Why do you call him? He is not talking to such people who don't give him offerings for thanksgiving. He's not talking to people who don't pay their vows. He's only talking to these individuals who obey that.
yeye tu anawazungumzia kuhusu wale ambao wanakuja kwake na sadaka za shukrani na wale ambao wakiweka nadhiri zao wanaondoa. Ina maana ya kwamba wasiotoa nadhiri zao na kutoa sadaka za shukrani azungumzi na hawa watu.
If you go to him and the Lord is doing, he will not deliver you. He won't.
Ukienda mbele za Bwana ukiinua mikono na wewe uendani na shukrani, hataki kusikia maombi yako hata tena,
Because you have been living a thankless life.
maana umekuwa unaishi maisha ya giza.
Thankless. You are not thankful.
Okay, maisha ambayo haina shukrani, hauna kushukuru ndani yako.
You are thankless.
Wewe ni mtu usiye na shukrani,
And you don't pay your vows.
na unapoweka nadhiri zako uondoe,
You will call him on the day of your trouble. He will not deliver.
utamuita siku ya mateso na yeye hata kuitikia.
You should know the day of trouble will come.
Unastahili kujua ya kwamba siku ya mateso itakuja.
So you need to live knowing there is a day of trouble, and I want to call God on that day so that he can come.
Unastahili kujua ya kwamba siku ya mateso itakuja, na hiyo siku ya mateso itakapokuja, nitamuita Mungu ambaye nimekuwa nikiondoa nadhiri ambazo nimekuwa nikiweka, ninaondoa pamoja na kushukuru.
I know he will deliver me
Najua hiyo siku ikifika atanikomboa,
because I have been offering to him.
kwa sababu nimekuwa ninatoa dhabihu zangu kwake,
I've been thankful.
nimekuwa nikishukuru,
I don't take anything for granted.
sikuchukua chochote tu hivyo.
I'm thankful for my children.
Ninamshukuru pia kwa watoto wangu,
I want to take an offering to God
ninatoa dhabihu zangu kwake.
who has given me children.
Mungu umenipatia watoto,
I have an offering
niko na dhabihu kwa sababu
because he has made me a father.
umenipatia baba, umenipatia mama, nina dhabihu ninaleta Bwana.
He has made me a mother. I have an offering. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I want to offer to God
Nataka kutoa kwa Bwana
an offering because he has given me a job.
dhabihu kwa sababu amenipatia kazi nzuri.
I have a job.
Niko na kazi,
I have an offering.
Dhabihu.
I'm carrying something to the
Ninabeba kitu
altar of God
katika madhabahu ya Mungu kwa sababu yale ambayo Bwana amefanya kwangu.
because of what He has done for me. When you do that,
Unapofanya hayo,
in the day of your trouble,
siku ya mateso itakapokuja,
on the day when things are bad, you call on me.
muite Bwana.
On the day when things are bad, things are tough,
Siku ambayo mambo hayatakuwa laini tena, siku ambayo mambo ni mabaya, muite Bwana basi.
call God, call God, call God.
Muite, muite bila uoga.
I tell you, He will come.
Ninakwambia atakuwa anakuja, atakuja.
He says, I will, He will, I will deliver you.
Hiyo siku ya mateso na mahangaiko, ukiinua mikono kumuita, atakuja na kutenda.
He says, I will deliver you in the trouble.
Anasema nitakukomboa na mateso,
I will fight for you in the trouble.
nitapigana kwa ajili yako kwa hayo mahangaiko,
I will appear on your behalf in the trouble.
nitajitokeza mwenyewe,
Because you have been thankful.
kwa sababu umekuwa mtu wa moyo wa kushukuru.
You have been paying your vows to God.
Umekuwa ukiondoa nadhiri zako unazoziweka.
Whatever you have promised God,
Chochote ambacho ulimwahidi Bwana
you fulfill it.
uliweza kutimiza yote.
When the trouble comes
Wakati wa mateso ukija,
and you call on God,
unapomuita Bwana, yeye atajitokeza,
He will deliver you. And you will glorify His name
nawe kinywa chako kitajaa utukufu ukimtukuza,
because He will have come in.
kwa sababu amehusika kwa ajili yako.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
So as you start the year,
Hivyo basi, unapoanza mwaka,
offer unto God
toa dhabihu zako kwa Bwana,
thanksgiving offering.
dhabihu za kushukuru.
Don't just come and say, Lord, thank you.
Usikuje tu mbele za Mungu mikono mitupu na kusema Bwana nasema asante.
Come and offer an offering.
Kuja na dhabihu,
Bring an offering.
kuja na dhabihu.
Say, this is a thanksgiving offering.
Sema hii ndiyo dhabihu yangu ya shukrani mwaka unapoanza.
I'm thankful to God.
Nimekuja nayo mbele za Bwana.
We bring an offering.
Unakuja na dhabihu.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Don't be deceived that you simply come to say thank you. That is not enough. Praise be to God.
Pengine pia kuja mbele za Mungu ukiinua mikono kusema Bwana asante, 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 haitoshi. Bwana anataka utoe dhabihu mikononi, uje na kitu.
This is why
Hii ndiyo maana
so many people in the world, in the Bible,
watu wengi hata katika Biblia
they were blessed of God
walibarikiwa na Bwana,
because they knew how to give an offering.
maana walijua jinsi ya kutoa dhabihu zao.
God's people are poor in offering to God.
Watu wengi leo ni maskini katika kutoa dhabihu zao,
They don't know how to offer to God.
hawataki kutoa kwa Bwana,
And yet they want to be blessed.
lakini pia wanataka kubarikiwa, wanataka kukombolewa.
They want to be delivered. Let me tell you, my brothers and sisters,
Acheni niwaambie ndugu zangu na dada zangu,
there is a deliverance that is not going to come because the pastor is now praying for you and get delivered.
kuna ukombozi ambao hautakuja kwa sababu mchungaji amekuombea na kukuwekea mikono.
But there is that deliverance that's going to come because of your offerings to the Lord.
Kuna ukombozi ambao utaanza kutendeka kwa sababu wewe tu umeanza kutoa dhabihu zako mbele za Bwana za shukrani.
Offerings to God.
Unaendelea kutoa dhabihu za shukrani,
Offerings of thanksgiving.
dhabihu za shukrani,
Offerings of thanksgiving.
dhabihu za shukrani.
Let us be thankful people.
Wacha tuwe watu wa kushukuru.
Let us know how to thank our God.
Wacha tujifundishe kumshukuru Mungu wetu.
Let us know how to offer to Him thanksgiving.
Wacha tujue jinsi ya kusema asante kwa Bwana.
For when our day of trouble comes,
Siku ya mateso itakapokuja,
when we will call on His name,
tutakapoliitia jina lake,
He will deliver us.
atatukomboa.
Hallelujah.
Haleluya!
He will come and fight for you.
Atakuja na kupigana kwa ajili yetu,
He will show up when you need Him.
atajionyesha,
He will be there for you.
Atakuwa pale kwa ajili yako,
Because you are that individual that is very thankful to God.
kwa sababu wewe una moyo na moyo mkubwa wa kushukuru mbele za Bwana.
Most of us are not thankful.
Wengi wetu sio watu wa shukrani,
That is why sometimes
na hii ndio maana wakati mwingine,
you find that people don't come in offering. Whatever they want to offer to God is something that even if you presented to your chief, if you presented to your boss, he will throw it back to you.
na ndio maana Biblia inasema utakapokuwa ukienda hata kwa viongozi wako chifu ama hata wale viongozi wengine wote, ukienda tu mikono mitupu na unaenda hivyo, hatakuwa na muda na wewe, hana shughuli sana.
So look at what you offer to God
Kwa basi tujue na kujifundisha jinsi tunavyokuja mbele za Bwana,
and learn to offer the offerings of thanksgiving.
na tujifundishe kuja na kuzitoa sadaka zetu za shukrani.
Be thankful.
Kuwa mtu wa shukrani
From today, beginning today,
kutoka leo hii,
be thankful
kuwa mtu wa shukrani,
and give your offering.
na pia toa dhabihu zako,
Bring your offering of thanksgiving to this altar,
toa sadaka zako za kushukuru katika madhabahu haya,
and you will see the hand of God.
nawe utaona mkono wa Bwana,
You will see the power of God,
utaona nguvu za Mungu,
and God will deliver you.
naye Mungu atakukomboa.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Pay your vows. Always check. What have I promised God? What is it that you promised God last year that you did not fulfill?
Toa, lipa. Hiyo inasema lipa na nadhiri zako. Ni nini uliahidi mwaka uliopita na haukuweza kulipa? Lipa,
Go back and find out.
enda na uweze kufanya hiyo.
Praise God.
Bwana asifiwe.
And pay those vows.
Lipa na nadhiri zako,
Because the day of trouble will come.
maana siku ya mateso itakuja,
You will need God to deliver you.
utahitaji Mungu akukomboe.
That is the time you need God.
Hiyo ndiyo siku utakapomhitaji.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
If you do not pay those vows,
Ikiwa wewe hautaendelea kutoa nadhiri dhabihu zako,
they will stand between you and your God.
hiyo dhabihu ama hiyo nadhiri itasimama katikati yako na Mungu,
It will be speaking against you.
itakuwa ikizungumza kinyume chako.
So you need to find out,
Hivyo basi unastahili kutoa hiyo.
what is it that you promised God
Ni nini hicho ulichomwahidi Mungu ambacho hutafanya?
that you have not done? Pay that vow,
Lipa hiyo nadhiri,
and God will bless you.
Bwana atakubariki.
Because vow is a sacred thing.
Maana dhabihu ni kitu cha siri,
It is holy to the Lord.
ni kitu kitakatifu kwa Bwana.
When you vow to God,
Unapotoa nadhiri, usikose kuiondoa.
don't revive. In the book of Numbers,
Katika kitabu cha Hesabu,
verse 30, chapter 30, verse 2,
Hesabu 30 na mstari wake wa pili,
going quickly because I want to close. Pay your vows and offer to God thanksgiving offering.
lipa nadhiri zako na dhabihu zako, naye Bwana atakukomboa.
Be careful, because the vows that you make to God, the Lord will require it from you. Numbers chapter 30, verse number 2 says, if a man vow a vow unto the Lord, or swear an oath to bind his soul with a bond, he shall not break his word. He shall do according to all that proceeded out of his mouth.
Inasema hivi Kiswahili, mtu atakayemwekea Bwana nadhiri au atakapoapa kiapo ili kufunga nafsi yake kwa kifungo, asilitangue neno lake, atafanya sawasawa na hayo yote amtoleayo yatokayo kinywani mwake.
So the word of God says, if you make a vow, please do according to what you have said. Remember, you are the one who has said.
Biblia inasema unapofanya kiapo ama unapomtolea Bwana nadhiri, kumbuka ya kwamba ni wewe umeiweka, tafadhali iondoe.
Because a vow is a sacred, it is a holy one.
Kwa sababu nadhiri ama kiapo ni kama kifungo umejiingiza.
Deuteronomy 23, verse 21. Deuteronomy, Kumbukumbu la
Okay, Kumbukumbu la Torati 21
23,
mstari wa 23.
verse 21. Deuteronomy 23, verse 21.
Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 21.
The Bible says,
Biblia inasema
when thou shalt vow a vow unto the Lord thy God, thou shalt not slack to pay it. For the Lord thy God will surely require it of thee, and it will be sin in thee.
utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kutaka kwako, nayo hivi itakuwa dhambi kwako.
Mungu hataacha kuitaka.
Bwana hatawacha kuitaka ama kuidai.
He require, he will require as long as you have not done it.
Atakuwa anaitaka, hatakosa kuitaka hiyo nadhiri.
As long as you have not done it,
Ikiwa tu hautaliondoa,
God will always require.
kila wakati atakuwa anaitaka.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
So it is important to treat oaths or treat vows with a lot of weight.
Hivyo ni ya muhimu sana unapoiweka nadhiri, hakikisha unalipa.
And I say so many people do it.
Na nimeona watu wengi wanafanya hiyo.
Wanasema Mungu ukinipatia kazi,
Ukinipa tu kazi leo,
Mungu ukinipa nyumba,
ukinipea nyumba nzuri,
you have made a vow. Because you're telling God, ukinipa nitafanya.
umetengeneza kifungo, wacha niite hivyo, kifungo, umeingia kwenye kifungo.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Usifikirie utabeba Biblia ndio ujue ufanye oath. You have made your mouth, God, if you do me this, I will do this.
Kupitia kinywa chako umejiingiza kwenye kifungo, na hicho kifungo kujiondoa ndani ni kuweza kutoa kile ulichoapa na kinywa chako.
So, in the year 2024, maybe you made some vows you did not fulfill.
Pengine mwaka uliopita 2024 uliingia katika vifungo vingi ambazo haukuweza kuviondoa.
May God help you
Jamani, Bwana aweze kutusaidia
to fulfill
ili tuweze kujiondoa katika hizo vifungo,
so that the Lord can deliver you when trouble comes.
ili kwamba Bwana ataweza kujihusisha wakati wetu wa mateso utakapokuja.
You will need God badly at that time.
Utakuwa unamhitaji Mungu kikamilifu wakati huo.
You will call on His name and He will answer you.
Utakuwa ukiliitia jina la Bwana, naye Bwana atakujibu.
Do not be lazy.
Usiwe mlegevu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Because God requires.
Maana Bwana anawatazama watu.
Finally, I want to read Ecclesiastes Mhubiri.
Mwisho nataka kusoma kitabu cha Mhubiri,
Mhubiri chapter 5, verse number 4.
Mhubiri 5 mstari wake wa 4.
And the Bible talks about vows again.
Biblia inazungumzia kuhusu
He said,
nadhiri tena.
when thou vowest a vow unto God, defer not to pay it, for he has no pleasure in fools. Pay that which thou hast vowed.
Wewe ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa, uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe.
Praise God.
Amen.
He said,
Hana muda na wapumbavu.
Praise God.
Amen.
Fools, they promise and they don't abide by what they promise.
Ni nani huyu ambaye anaahidi na hawezi kuyafanya aliyoyaahidi?
That is a fool.
Mpumbavu.
He promises, but he cannot.
Anaahidi lakini hawezi kutimiza.
The Bible says God does not have time for fools.
Biblia inasema kwamba Mungu hana nafasi na wapumbavu.
He wants serious people.
Anataka watu wanaomakinika.
God is serious with his people.
Mungu anataka watu ambao wanamakinika kwa vitu vyake.
God is serious with his words.
Mungu ni Mungu ambaye anamakinika kwa neno lake.
So he does not have time for foolish people.
Hivyo basi Mungu anasema ya kwamba hana nafasi, hafurahii na watu wapumbavu.
Because fools promise.
Maana ni nani anayeahidi?
Fools will promise.
Okay, wapumbavu wanaahidi sana.
Surely if I get a job,
Kwa hakika haki ya Mungu, Mungu akinipatia kazi,
my first salary, I will tithe God. I will give God.
za pesa zangu za kwanza huo mwezi yote nitaleta madhabahuni.
When the first salary comes, they buy suits, they buy food. Fools.
Wakati hizo pesa za kwanza zinakuja, ananunua nguo, ananunua chakula. Mpumbavu
He thinks God forgets.
anafikiria Mungu ni kama yeye atasahau.
God does not forget.
Mungu hawezi kusahau, hawezi kusahau.
He doesn't forget. But remember, the time of trouble will come.
Lakini pia kumbuka, siku ya mateso inakuja.
When that time comes,
Hiyo siku ikija,
you will call on God,
utainua mikono kumwita,
and he will not answer.
hataitika.
You will seek his deliverance,
Utatafuta ukombozi wake,
but he will not deliver you.
hatakukomboa,
Because of many vows
kwa sababu ya nadhiri nyingi unazoziweka na huwezi kuziondoa.
that you have deferred, and many thankless times,
Wewe unakosa kutoa shukrani nyingi mbele za Bwana, zinakuja tu wewe ukimeza zote.
you feel it is your right to have something. Like now, we have a new year. We should come to the house of God with an offering of thanksgiving. Thank you, Lord, for giving me a new year. Many were buried in that year. Many of them, some of them cannot even wake up in the bed. I'm thankful you bring an offering.
Usidhanie ya kwamba ni haki yako kuishi wakati kama sasa. Unastahili kuja na sadaka ya kushukuru Mungu kwa sababu ya mwaka mpya, maana mwaka uliopita wengi unawajua na hata wengine ni wa kwenu, tuliwasika hawako, wewe unaishi. Unastahili kuja kumwambia Mungu asante kwa sababu mimi umeniweka na familia yako niwe hai, na ndio maana nimekuja kusema asante.
So in the entire month of January, the altars will be full of thanksgiving offering.
Hii ina maana ya kwamba mwezi mzima wa Januari unastahili kuwa umejawa na sadaka za kushukuru.
This whole month of January, every Sunday, this house should be full. It is a whole month that we are bringing thanksgiving offerings to the Lord.
Huu mwezi wa Januari, kila Jumapili inastahili kuwa na sadaka za shukrani kila Jumapili, maana mwezi wa Januari ama mwezi wa kwanza ni mwezi wa kushukuru. Tunakuja na vitu vyetu madhabahuni.
We want to tell God, Father, we are thankful.
Tunataka kumwambia Mungu, Bwana, tunasema unastahili, asante,
We will never take things you have done for us for granted.
maana yale uliyotutendea hukututendea tu kwa bure.
That is what we want to do.
Hayo ndiyo tunayostahili ama tutakayoenda kuyafanya.
When we do that,
Tunapofanya hiyo,
God in heaven
Bwana kule mbinguni
will deliver us when our day comes.
atatukomboa wakati wa machozi.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
So make sure you live a life of thankfulness.
Hakikisha unaishi maisha ya shukrani.
Be thankful to God
Kuwa mtu wa shukrani kwa Bwana,
and offer those offerings.
na usitoe dhabihu zako,
Bring them to the Lord.
leta kwa Bwana.
And when the time comes,
Na siku wakati unapofika,
call his name with confidence.
liitie jina lake na ukakamavu,
Call him with confidence.
muite na ukakamavu.
And he will deliver you.
Naye atatukomboa,
And you will glorify his name.
nasi tutalisifu ama tutalitukuza jina la Bwana, kwa sababu ametutendea yaliyo mema kwetu.
Because he has done that which is right. When you do what is right,
Unapofanya yaliyo mema,
when you want him to help you,
unapotaka yeye akutendee, atakusaidia,
he will help you. He will answer you.
atajibu maombi yako.
But first of all, do what is right.
Na zaidi ya yote, fanya yaliyo mema.
Do what the word of God commands you.
Tenda kila ambacho neno la Bwana linakuamrisha kutenda.
God is commanding you to offer thanksgiving
Neno linakuamrisha kutoa dhabihu za shukrani
and you pay your vows.
na uweze kutoa nadhiri zako,
And God in heaven
na Mungu mbinguni
will answer your call.
atajibu maombi yako yote.
He has promised to deliver you,
Ameahidi kukukomboa,
to save you from your troubles,
kukuondoa katika mateso,
to deliver you from the hands of your enemy,
kukuondoa katika mikono ya adui,
to deliver you from the plans of your enemy.
kukuondoa katika mipango ya adui zetu.
He has promised to deliver you.
Ameahidi kukukomboa.
When you live a life of thanksgiving
Wakati unaishi maisha ya kushukuru
and you are paying your vows,
na unaondoa dhabihu na nadhiri zako,
you will be a very blessed individual. You will be a very blessed person.
utakuwa ni mtu ambaye umebarikiwa sana,
And God will take you very far.
na Mungu naye atakupeleka mbali.
God will take you very far.
Mungu atakupeleka mbali.
So I want to urge you, as we are started the year,
Nataka nikuombe, wakati huu tumeanza mwaka,
let us be thankful.
wacha tuwe na shukrani, wacha tuje hapa na sadaka dhabihu zetu,
Let us come here with an offering to tell God, thank you.
tumwambie Bwana asante,
Thank you for giving us a pastor.
asante kwa kutupatia mchungaji.
Bring an offering.
Leta dhabihu,
Tell God, thank you for giving us a dedicated pastor.
mwambie Bwana asante kutupatia mchungaji ambaye amewekwa wakfu.
Thank you for giving us a faithful pastor.
Asante kwa kutupatia mchungaji mwaminifu.
Thank you for giving us a prayerful pastor.
Asante kwa kutupatia mchungaji ambaye ni mwombezi.
Thank God for giving you a very faithful pastor's wife
Mwambie Mungu asante kwa kutupatia mke mzuri wa mchungaji
who has become a mother to the church.
ambaye ana hofu ya Mungu na pia kila wakati anamakinika kufika makamba hekaluni.
Come with an offering and thank God for that.
Kuna dhabihu pia ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya hiyo.
When you do that, you will see the hand of God.
Unapofanya hayo, utaona mkono wa Bwana,
You will see the miracles of God.
utaona miujiza ya Bwana,
You will see very, very great things of God.
utaona miujiza mikubwa ya Bwana.
Because God has found you to be a good person.
Maana Mungu anakutazamia wewe kuwa ni mtu ambaye anakutazama kama ni mtu mwema,
But when you are thankless,
na wakati wewe si mtu wa shukrani,
you do not thank God. You think how many people are faithful pastors? They don't have. Some people don't have.
utakuwa unashangaa kuna watu wengi hawana wachungaji wazuri, wana wachungaji wasumbufu, wanasumbua huko nje.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So many people out there.
Wengi sana huko nje,
People don't have faithful pastors.
watu hawana wachungaji waaminifu.
They are pastors who rob them and steal.
Wana wachungaji ambao majina kama haya wanawanyang'anya na nguvu. Toa kabisa hapo, usipotoa
They are even pastors who snatch away their wives.
wachungaji ambao wanatoa mpaka na wake zao.
So thank God, because your pastor is a faithful man.
Shukuru Mungu kwa sababu mchungaji wako ni mtu mwaminifu,
He's a faithful man.
ni mtu mwaminifu,
He loves the work of God.
anapenda neno la Mungu,
He loves God's people.
anapenda watu wa Mungu,
He sacrifices a lot
anajitoa kikamilifu kwa ajili yao, kwa ajili ya kazi ya Mungu.
for the work of God. Many other also pastors don't do that.
Wachungaji pia wengi huko nje hawafanyi hiyo.
So thank God.
Shukuru Mungu,
Thank God all and
kuwa na moyo wa kushukuru
bring the offering.
na ulete dhabihu zako.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
You know, some people
Najua watu wengine
that have tasted the ministry of your pastor.
wamejaribu, wameonja huduma ya mchungaji wako huko nje,
And outside here, they go blessing him.
wanaenda wakimbariki.
You sometimes you are so familiar with him, you don't care to bless him.
Wewe kwa sababu umemzoea mchungaji wako, haujawahi kwenda kusema asante, hata huna chochote, mwaka unaisha unaanza hivyo.
Whether your pastor has a chopper, has a helicopter, don't look at that. You bless your pastor. You love your. Don't look at what he has to say. My pastor is rich. My friend, you are missing out on the blessings.
Usimwangalie mchungaji wako kama helikopta ikipita huko kwa anga, ikienda kwa milima, kila wakati unamwangalia. Wewe acha kufanya hiyo, fanya kile ambacho Mungu amepanga kwa mchungaji wako, maana yeye anaamua baraka zako.
God is the one who has given him to you.
Mungu ndiye amepeana huyo mchungaji kwako wewe.
So you offer to God on his behalf.
Peana kwa Mungu kile ulicho nacho.
Tell God, thank you for my pastor.
Mwambie Mungu asante kwa mchungaji wangu.
I am bringing this into the house of God because God has given me a good pastor.
Ninakushukuru Bwana na ninaleta hii mbele zako kwa sababu nimekuja kusema asante kwa mchungaji mzuri kama huyu umenipa.
My pastor who is dedicated,
Mchungaji wangu ambaye amewekwa wakfu, amesulubisha maisha yake kwa sababu yangu.
dedicated to the work.
Amewekwa wakfu kwa kazi.
I'm thankful, God,
Ninashukuru Bwana.
and I'm bringing this thanks offering
Ninakuja na hii dhabihu ya shukrani kwa madhabahu haya
to this altar because of what you have done for me.
kwa sababu ya kile umenitendea,
I feel safe
na hisi niko salama na mchungaji wangu,
with my pastor. I feel safe with my pastor.
niko salama na mchungaji wangu.
Lord, I thank you.
Bwana asante.
When you do that, God will bless you.
Napofanya hiyo, Bwana atakubariki,
He will deliver you from all your troubles.
atakukomboa na mateso yote,
He will fight for you
atakupigania
in the day of your trouble.
siku ya mateso.
So I want to urge you, church,
Nataka kuombeni kanisa,
as we begin the year,
tunapoanza mwaka,
bring your offering,
leta dhabihu zako,
thanksgiving offering,
za dhabihu zako za shukrani,
because of what God has done.
kwa sababu ya kile Bwana ametenda,
What God has done.
yale Bwana ametenda.
Thank him, thank him, thank him.
Mshukuru, mwambie Bwana asante,
And wait for his deliverance
na ungojee ukombozi wako
on the day of your trouble.
siku ya mateso yako.
Call him without fear.
Muite Bwana bila uoga.
And when you have not been doing it, when you go on it, it will be very difficult.
Na basi ikiwa umekuwa ufanye hiyo, utaenda mbele za Bwana kwa kuogopa mambo mengi,
Because you will be guilty.
kwa sababu moyo wako utakuwa na hukumu,
You will be very much guilty. Praise God.
utakuwa na hukumu nyingi moyoni.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. May God bless you in the year 2025.
Bwana awabariki sana. Mwaka wa 2025, acha Bwana asikie maombi yenu,
May the Lord hear your prayer. May the Lord honor your prayer.
acha Bwana akaheshimu maombi yenu,
May God uplift you.
acha Bwana akawainueni, acha Bwana akawapanueni kanisa.
May God expand His church. May God bring more workers.
Mungu aweze kuleta wafanyikazi zaidi,
People who will work and work and work
watu watakaotenda kazi na kutenda na kutenda.
to make the work of God become great and great.
Wacha kazi ya Mungu ifanyike kubwa na kubwa.
It is my prayer for God to expand this church.
Na hili ndilo ombi langu kwamba Mungu atapanua kanisa hili,
Bless this church.
atainua hili kanisa
Bring more people who love God.
kwa wengi wanaompenda Bwana.
Bring more people who love God.
Walete watu wengi wanaompenda Bwana,
That will serve God here
na watamtumikia Mungu hapa
with all their heart.
na moyo wao wote.
May God bless you.
Bwana awabariki sana.